Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kuandika hapa ujumbe kuhusiana na mtoto wake Kenzo, kwamba Kenzo bwana Mange Kimambi amesema kwamba so Kenzo ametaka profile picture mpya kwenye akaunti yake ya Insta, nikamchagulia hiyo ya kushoto ambayo anatabasamu na nini. Akasema hiyo hapana, maana wenzie shuleni wamepata profile yake ya Insta watamcheka hiyo picha, maana he doesn't look hard, he looks soft. So anataka hiyo picha ambayo hiyo picha mbaya ya kushoto cause he looks hard and not to be played with cause he is not smiling. Anasema apparently boys being cute is not a good thing in middle school. Anasema girls wanataka bad boys, not a cute looking boy. Anasema kwamba nyie, yani Kenzo picha zote akitokea vizuri sijui handsome. Ya anasema hapana, anataka picha anazotokea mgumu na sura isiyoeleweka. Mambo ya cute photo hataki kusikia. Hii picha inafutwa kabla Kenzo hajaiona hii posti. Akakatisha vacation yake huko Europe, akarudi LA kugombana na mimi. Hapa kwenye comment section huyu akaja akasema kwamba bro na hamna kitu utamfanya. Huyu akaja akasema bora huyo mtoto wetu apendi Ujuma Lokole. Yaani yeye ni ngoma nangwa, ni ngoma nagwa. Kenzo saruti kwako. Huyu akaja akasema jamani, hivi hiyo ngoma nagwa ina maana gani? Kuna mdogo wetu hapa homo ndio tusi lake, kila ukimkwaza. Anasema naomba uniambie please. Huyu akaja akasema pia kwamba msanii huyo wa maigizo alafu ni msera sana. Kama uliwahi ona tamthilia ya mtaa Kozi Moyo, kwamba kama uliwahi ona tamthilia ya mtaa Kaza Moyo, kuna lijamaa refu limejichora mitatu, yani linatisha, ndo huyo sasa. Au andika ngoma nagwa Insta utamuona. Yakaja akasema pia kwamba huyo mtoto mshenzi sana, amejua kunichekesha leo. Kwa hiyo dada zake tuna sura kama huyo kaka. Du. Yakaja akasema dada Mange, Tony kasema anakula hadi kenge, alafu kasema wewe ni shetani dada. Yakaja akasema da, uchonganishi huo. Unamsisitiza kabisa umweka. Kwa sababu kwamba walau mwanetu hana dalili za kipa kutoka golini. Walau mwanetu hana dalili za kipa kutoka golini. Yakaja akasema kwamba mwanangu we jamaa ndo kwamba mwanangu we jamaa ndo unayeambukiza vijana wa hovyo wazidi kujaa nchini. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba ila dada mtoto kakataa ugumu, kwamba mtoto kataka ugumu, mpeleke aungane na Wakenya au wadudu wa Arusha. Yakaja akasema kwamba sorry Arusha not, ni Arusha not Arusha. Yakaja akasema bora nyie, sisi ma handsome boy tunapitia majaribu mengi sana. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema yani sisi ma handsome tunapitia changamoto nyingi kweli kweli. Maana unakuta kila demu anakukataa, anadhania kwamba uko na demu nyingi. Yakaja akasema kwamba mashallah mtoto mzuri kweli kweli. Yakaja akasema kwamba maisha ya ugumu hata ya, kwamba maisha ya ugumu atayaweza sasa, aje Bongo tu tumpeleke, kwamba tumpeleke Mbaya aka aku, eh? Kwamba okay, anasema kwamba aje Bongo tu tumpeleke Mbayali akaokote machupa, apeleke Siso tuone kama atakuwa na sura ngumu, alafu hapo mademu atawakubali kwamba watamkubali. Yakaja akasema pia kwamba anaona watoto wenzake machoko machoko, yeye anataka kuwa mgumu safi kabisa. Yakaja akasema nimecheka sana ise, anataka sura ya kazi kama mwanaume wa mikoani. Yakaja akasema kwamba he calls you bro, anasema kwamba this 10 boys Kenzo bwana. Yakaja akasema pia kwamba nasemaje we, be thankful, your boy is a boy, kwamba bwana Mange Kimambi awe na shukurani kwa sababu mtoto wake wa kiume ni mwanaume kweli kweli. Kwa sababu kwamba nimecheka mpaka machozi, watoto wa kiume jamani, we acha tu. Kwa sababu kwamba anataka bad boys kama kina P Diddy.
Mwambie lakini meaning ya bad boy. Akaja akasema pia kwamba yani Gen Z bwana, imagine wewe ni mama unaitwa bro, mie nimegombana mpaka nimechoka, nikibishana tunaitwa mother. Huyu akaja akasema pia kwamba chukua point aisee, kwa sababu kwamba bro sasa ni wewe au? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ndo kafuta picha zote. Huyu akaja akasema kwamba ana akili sana huyo dogo, kwa sababu kwamba Kenzo hataki kuonekana simple boy, na hiyo ya girls kumpenda bad boys iko hivyo kila sehemu, kwamba na hiyo ya girls kupenda bad boys ipo kila sehemu. Akaja akasema achana na habari za Kenzo kwanza, hivi mpaka sasa unataka kutuambia kaka yako Makonda huna taarifa zake? Akaja akasema jinsi gani kwamba jinsi gani unamuogopa. Akaja akasema Kenzo mwambie apige picha mpya na pozi la John Cena. Akaja akasema pia kwamba bro, this got me on the kwamba this got me on the floor, kwa sababu kwamba kila mjanja na mjanja wake. Mange Kimambi huyu anakunyosha eti bro. By the way, hapa watu wengi waniongelei bro kwa sababu Mange Kimambi ndo alimwambia kuna hizi chatting ambazo Mange Kimambi kazipost hapa akiwa anamwambia huyu Kenzo kwamba hebu weka hii picha kwenye profile yako ya Insta. Sasa dogo akaja akamwambia kwamba bro sasa kwamba bro hiyo I look golf. Anasema kwamba can I just put my own one that I choose. Anasema kwamba I don't have to be smiling. I'm gonna get mad. I'm gonna get made fun of if I have a profile like that. So Mange Kimambi akaja akamwambia kwamba send me a photo you wanted to use. Ndo akawa sasa amemtumia hiyo ambayo yuko kibad boy.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.